Tatu hilo hapo. Aha. Haya, swali la tatu linasema hivi. Kobisi, sikiliza bwana Kobisi. Kobisi upo kwanza, kwani ulizama we? Swali la tatu linasema ni mwaka gani ambao mashindano ya Al-Hikma Foundation yalihudhuriwa na marais watatu kwa pamoja, nataja majina yao. Bwana mzee wa Bisbo nakuona hapo. Njoo haraka haraka bwana ujibu. Huyu anaitwa mzee wa Bisbo. Huko kwenye mitandao ana jina lake huyo. Nyie mtalitaja wenyewe, mimi sitaji. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ibrahim Muhammad Hamisi Ramadhani Bakonzi. Ulikuwa ni mwaka 2019 na alikuwa ni hayati Magufuli, almarhum Rais Mwinyi mstaafu kwa maana ya baba, lakini pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete.
Mheshimiwa mgeni rasmi amepata. Allahu Akbar, takbir. Ana shilingi 300,000 na simu kutoka Zahor Telefon. Takbir, takbir. Mwaka huu tuko na Zahor Telefon, lakini Phone Point, watoto wa mjini hawa, watoto wa posta ambao ndio walikuwa wakitoa simu kila uzinduzi. Mwaka huu wamesema wanabadilisha gia angani, ndani ya Ramadhani watachangia pesa taslimu mashindano yetu. Ndio maana hatukuwataja, lakini wapo wawakilishi wao. Karibuni sana Phone Point. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Sheikh Mahmud Musa Wadi, naibu mufti mkuu wa Zanzibar, ili atupe salamu zake. Tuko mwishoni kabisa mwa shughuli yetu. Karibu sana Mheshimiwa naibu mufti wa Zanzibar, Sheikh Mahmud Musa Wadi.
Sauti imekauka kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa pili wa Zanzibar, waheshimiwa wote meza kuu, kwa kuzingatia wakati, kila mmoja na nafasi yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kukutana katika jambo hili kubwa na tukufu la uzinduzi wa mashindano makuu Tanzania. Kwanza kabisa sisi tunawashukuru kwa niaba ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Al-Hikma Foundation. Mashirikiano makubwa wanatupa sisi ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, tukikumbuka kila mwaka mashindano haya wanatualika, na Mufti Mkuu mara nyingine anahudhuria yeye, mara nyingine anawakilishwa na watu wengine. Kwa kumbukumbu tu, katika jambo ambalo analifanya Al-Hikma Foundation kufanya zile ndoa za pamoja, na walitupa heshima mara iliyopita, walitupa mimi nikiwa mtekelezaji kwa niaba ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kuozesha ndoa ya 100. Niliozesha mimi, nilifungisha ndoa mimi kwa niaba ya ofisi Ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Kwa dalili hizi na mapenzi haya, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie baraka ya mashirikiano, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo zaidi wa kuyakuza mashindano yetu haya, na atupe mshikamano wetu, umoja wa Waislamu uzidi kuimarika hapa kwetu Tanzania. Na katika jambo hili la kuhifadhisha Qurani, kuna jambo moja kubwa sana ambalo ni siri, siri ambayo inapatikana katika kuhifadhi Qurani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Katika aya hii imetajwa Qur'ani kuwa ni dhikri, kwa jina la dhikri. Sasa atakaiweka nyuma Qur'ani, imetajwa katika aya moja kwa moja vipi matokeo yake yatakuwa hapa duniani na kesho akhera. Lakini kwa maana ya mafhumu mukhalafa, yule ambaye atashikamana nayo, yani mafuhumu kinyume ya ile iliyotajwa, wengine mafuhumu mukhalafa inaweza ikawapa uzito kidogo. Maana ya kinyume lile lililotajwa katika aya, ina maana atakayeshikamana na Qur'ani atapata maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera. Na leo kijana wetu yule mdogo wa kike tumeona dalili hapa hapa, ameshikamana na Qur'ani, faida imeanza kuzaliwa hapa hapa, yeye mwenyewe binafsi na wazazi wake ambao wanamsimamia. Sasa nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kwa niaba ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, tushikamane na Qur'ani, kwani katika Qur'ani ndimo kwenye uongofu wa kweli. Huu ndio uongofu wa kweli na ni nuru. Baada ya kusema haya machache, niwashukuru sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika mema na kuyaepuka mabaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nimkaribishe mwakilishi wa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, ambapo atawakilishwa au amewakilishwa na Sheikh Ali Ngeruko. Karibu sana Sheikh Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Hemedi Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais, pamoja na hadhira, masheikh watukufu, viongozi mbalimbali, kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti nipo hapa kumwakilisha. Kwa uzito wa jambo hili amelazimika alete mwakilishi, na hakufika kwa sababu yuko safari. Mwenyekiti pamoja na rais wa Al-Hikma Mheshimiwa Mufti anaomba radhi, lakini kwa upekee wa jambo hili na umuhimu wake ameona japo alete mtu wa kumwakilisha.
Mheshimiwa Mufti anajieleza kwa taasisi hii ya Al-Hikma bila hata mimi kusema chochote. Yeye na Al-Hikma namna walivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo Mheshimiwa Mufti anawapongeza, anawaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awawezeshe zaidi na zaidi katika kusimamia hii shiaru min sha'airillah. Hili ni jambo kubwa, kuwahamasisha watu kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, kuwahamasisha watu kukichangia kitabu cha Mwenyezi Mungu, kuwahamasisha watu kukipenda kitabu cha Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa katika mambo makubwa duniani. Na Mwenyezi Mungu anasema, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Mtu atakayeweza kuhamasisha, kukiadhimisha, kukipenda, kukiboresha, kufanya juhudi zote kwamba jambo hilo lionekane, lipendeze mbele za watu duniani, basi hiyo ni ishara ya kwamba huyo anayefanya jambo hilo moyo wake ni katika wacha Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawapa faraja katika mambo mbalimbali, lakini kwa kuwa katika nchi hii jambo hili ndio linafanyika, hili ni kama zunguo linakuwa pale kwa Mkapa, watu wanaisoma Qur'ani kwa siku ile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete baraka na baraka na ziada ya kila la kheri katika nchi yetu, na kubwa zaidi amani, amani, mshikamano, utulivu katika nchi hii, maelewano katika nchi hii, kwa baraka ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, man shaghalahu alqur'anu an dhikri wa mas'alati, katika hadithi al-Qudsi, man shaghalahu alqur'anu an dhikri wa mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti as-sa'ilin, atakayeshughulishwa shughuli yake ikawa ni Qur'ani na akaacha kuombaomba kuniomba, basi nitampa kile kilicho bora zaidi. Na kwa kuwa Al-Hikma inashughulishwa na Qur'ani, inashughulikia Qur'ani, Mwenyezi Mungu ataipa Al-Hikma kile kilicho bora zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri, atuongoze katika njia za kheri, aijalie nchi yetu hii, aijaze kheri, atupe baraka, atupe salama, atupe na amani, atupe na mshikamano baina yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa naomba kwa heshima na taadhima nikueleze ya kuwa shughuli yetu hii inaripotiwa live kabisa takriban na vyombo 38 ikiwemo na ZBC2 Wema unaoendelea, Afrika TV Swahili, Alhajar TV, Kishki TV na TV mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Rais wa taasisi Sheikh Sharif Abdul Qadir ili akukaribishe. Karibu.
Alhamdulillah.